77 ukatokea uamuzi mwingine wa kuunganisha vyama. Mwaka wa 64 tuliunganisha nchi. Sasa mwaka wa 77 wakubwa wakakubaliana kuunganisha vyama vya siasa, vyama tawala. Mpaka mwaka huo Tanzania bara ilikuwa na chama cha TANU kinaendelea, na Zanzibar ilikuwa na chama cha Afro Shirazi Party ndio kilikuwa kinaendelea kama chama tawala huko mpaka mwaka 77. Mwaka huo ndio ukapitishwa uamuzi kwa taratibu zilizowekwa wa kuunganisha hivi vyama viwili kiwe ni chama kimoja. Ndio kikazaliwa Chama cha Mapinduzi tulicho nacho leo. Miongoni mwa vyama vya siasa vilivyopo leo ni Chama cha Mapinduzi kilichozaliwa mwaka 1977. Ilikuwaje? Mimi nilihusikaje? Mimi bado ni Vice Chancellor, bado ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini nilikuwa ninaalikwa kuingia kwenye vikao vya halmashauri kuu ya taifa ya TANU. Kama kiongozi wa chombo kikuu cha serikali, waliona niwepo ili nijue mambo yanayoamuliwa na chama, ili nikihitajika kuyatekeleza niwe ninajua sababu zake ni nini. Basi nikawa ni mwalikwa kwenye vikao hivyo.
Vikao vya NEC 5.
NEC ya TANU.
Yes.
Ndio nikawa naalikwa, si mjumbe wa kuchaguliwa, mimi ni mtumishi wa serikali, siwezi kuchaguliwa kwenye chama. Lakini nikawa ni mwalikwa, ninaalikwa. Kwa hiyo nilikuwa nahudhuria hivyo vikao. Sasa hata hicho kikao kilichofanya maamuzi hayo ya kuunganisha vyama nilikuwepo. Sasa ni msururu mrefu kwa sababu ilianza na kauli na pendekezo la Rais Nyerere alipokuwa anapendekezwa kwa uchaguzi wa mwaka 75 awe mgombea, ndipo akatoa wazo hilo mwaka 75 mwishoni mnamo Oktoba hivi ndio ilikuwa inafanyika mikutano ya pamoja, ilikuwa inaitwa mkutano wa uchaguzi wa vyama viwili. Mpaka hapo bado vyama viwili, TANU na Afro Shirazi. Sasa kwa ajili ya kupendekeza jina la mgombea wa vyama vyote viwili, kwa sababu uchaguzi wa rais ulikuwa unafanyika bara na visiwani, lazima vyama vyote viwili vikae pamoja kukubaliana nani atakuwa mgombea wao. Ndio ilikuwa msingi. Kwa hiyo ile haikuwa ni NEC ya TANU peke yake, ilikuwa ni NEC ya vyama vyote viwili. Yaani NEC ya Afro na NEC ya TANU vilikaa pamoja. NEC ya Afro na NEC ya TANU vilikaa pamoja ili kukubaliana jina la mgombea wa urais kwa kipindi cha 75 mpaka 80. Sasa katika hotuba yake ya kukubali uamuzi umeshapitishwa kupendekeza jina lake na mkutano wa pamoja umeshaidhinisha. Sasa hotuba ya kukubali uteuzi ndio akasema, baada ya kusema anakubali, ndio akasema lakini na jambo lingine ambalo ni muhimu, nalo ni kwamba nchi yetu kikatiba ni ya chama kimoja. Katiba ya serikali inasema ni chama kimoja, lakini kwa kweli tuna vyama viwili. Kwa hiyo tunavunja katiba yetu wenyewe. Tunatakiwa tuwe na chama kimoja, sisi tuna vyama viwili. Unaona logic ya Mwalimu aliyokuwa anaandaa hoja zake ili zieleweke. Katiba ya nchi inasema nchi ya chama kimoja, one party state, lakini tuna vyama viwili. Naona hapa kwamba kuna hitilafu. Kwa hiyo mimi nataka kutoa pendekezo mbele ya vyama vyote viwili kwamba wakati umefika sasa tufikirie kuunganisha vyama vyetu hivi viwili kiwe ni chama kimoja ili tukidhi matakwa ya katiba ya nchi. Unaona? Yaani anaingia akilini, maelezo yanaingia akilini. Akasema sijawauliza TANU Wala sijawauliza Afro Shirazi, hili ni wazo langu nimelipata mimi mwenyewe, ndio maana nalitoa hapa kama pendekezo. Naomba vyama vyote viwili vikalijadili wazo hili kwa uhuru kabisa, ili tufikie uamuzi ambao unafaa. Unaona, mimi niko mle ndani nayasikia yote haya. Basi naona kwa akasimama Aboud Jumbe, ndiye alikuwa wakati ule ndio rais wa chama cha Afro Shirazi Zanzibar. Sasa kwa niaba ya akasema, Mheshimiwa Rais Nyerere, tumepokea pendekezo lako, tutakwenda kulifanyia kazi katika chama chetu cha Afro Shirazi Party. Tutalifanyia kazi, tutawashirikisha wanachama wote ili isionekane kwamba hili limetoka kwako, ili litoke kwa wanachama wenyewe. Basi naye akawa ameleta mantiki nzuri tu. Basi na Nyerere akasimama sasa kwa niaba ya TANU akasema, na sisi TANU tutafanya hivyo hivyo. Tutakwenda kwa wanachama wetu katika matawi yao tuwaulize wanalionaje wazo hilo, wanalikubali au wanalikataa. Tutawaachia uhuru kabisa waamue wanavyoona inafaa. Basi makubaliano yakawa yamefikiwa. Kwa hiyo hatua iliyofuata sasa kuanzia hapo ni kwa vyama viwili kufanya taratibu za consultation ndani kwa ndani, ndani kwa ndani. Mimi ni hiyo ni mwaka wa 76 sasa, manake ile wazo lilitolewa mwishoni mwa 75. Sasa mwaka wa 76 mimi naendelea kuwa makamu mkuu wa chuo kikuu, lakini mchakato sasa wa kule unaendelea. Ulianzaje? Wakakubaliana hawa marais wawili kwamba waunde timu ya pamoja ya kutoka TANU na kutoka Afro Shirazi, timu yenye idadi sawa ya wajumbe. TANU iwe na wajumbe 10, Afro Shirazi iwe na wajumbe 10, jumla 20. Ndio wapewe kazi hiyo ya kutizama namna nzuri ya kuunganisha vyama hivi. Yaani hiyo imekuja mwishoni. Hawa kila chama kimeshafanya mchakato wake wa ndani, kila chama kimekubali. Sasa taarifa inatolewa katika mkutano mwingine wa pamoja baadaye kabisa kwamba vyama vimekubali. Sasa hatua inayofuata ni nini? Ndio likatolewa wazo kwamba tuunde tume ndogo ya watu wasiozidi 20, 10 kwa kila chama, ili waingie sasa kwa undani kupendekeza namna tutakapofika kwenye lengo hilo, namna tutakapopata katiba hiyo ya chama chetu kipya, hasa tutakapopata katiba yake na wanachama wake utakuwaje na uongozi wake utakuwaje, yote yale yatakuwa ndani ya katiba. Kwa hiyo hiyo tuiachie, tuwaachie watu wachache hao, tume tutakayoiunda ili wafanye kazi hiyo. Mnasemaje wajumbe? Tunakubali. Basi ndio sasa mwenyekiti anasema tumeshakubaliana sisi wawili kwamba wajumbe upande wa TANU watakuwa ni wafuatao. Mimi jina langu likatajwa katika hao 10. Haya. Na upande wa Zanzibar Aboud Jumbe akasimama, wajumbe wa kutoka Zanzibar Afro Shirazi watakuwa ni hawa. Basi tukawa tumeunda ile tume yetu imeundwa. Bado mimi ni makamu mkuu wa chuo kikuu. Sasa tukaanza vikao vyetu sasa kutekeleza jukumu tulilopewa. Ninatoka chuo kikuu nakuja kwenye kikao, narudi chuo kikuu. Vikao vya tume yetu sasa. Navyo vimechukua muda. Mwaka wa 76 wote ule tulikuwa kwenye vikao baada ya makubaliano. Tukaingia kwenye vikao sisi vya tume vya kuunda katiba. Sasa tulipokutana mara ya kwanza kama tume kuchagua uongozi sasa, wakakubaliana kwamba mwenyekiti atoke Zanzibar, katibu atoke bara katika secretariat. Sasa Mwenyekiti atoke Zanzibar, makamu mwenyekiti atoke bara. Na kwa upande wa sekretariat mwenye katibu atoke bara na naibu wake atoke Zanzibar. Yaani wawili wawili kwa kila upande. Katika hao, katika katibu wa kutoka, mwenyekiti wa kutoka Zanzibar akawa ni Mzee Thabit Kombo. Wakati ule yeye ndio katibu mkuu wa Afro Shirazi Party. Ndio akachaguliwa kuwa mwenyekiti. Makamu wake kwa kutoka bara akawa ni Peter Kisumo, mjumbe wa halmashauri kuu, awe ndio makamu wake. Kwa upande wa makatibu, katibu kutoka bara akawa ni Pius Msekwa. Mimi huyu. Na makamu wangu akawa ni kutoka Zanzibar, na jina lake ni limenitoka sasa, lakini haliko mbali, liko kwenye kumbukumbu zangu. Basi ikawa timu sasa ya kufanya kazi imekamilika. Sasa mimi kwa wepesi wangu wa kuandika na kufanya research na hivi, nikaona kama katibu sasa, nikaona niwasaidie wajumbe baada ya kukubaliana kwamba tuanze na swala la katiba, kwa sababu yote vitaingia kwenye katiba, wanachama, uongozi, nini, yote vitaingia. Kwa tuanze na swala la katiba. Tunaanzaje? Basi mimi katibu nikasema mimi nitakuwa nitaandika hatua kwa hatua. Mimi nitakuwa naandika vifungu. Kwa mfano kifungu cha uongozi wa chama au cha wanachama au nitaandika mimi, nitatumia katiba zote mbili, ya Afro Shirazi na ya TANU. Nitajaribu kuviweka pamoja yaliyomo mle ili yawe ndio yaingie kwenye katiba mpya. Lakini nitaandika, nitaleta maandishi mbele ya tume. Wakasema sawa sawa, hiyo itaturahisishia kazi. Basi nikaanza kazi hiyo kweli, na nakaa ofisini kwangu kule Mlimani, nasoma katiba zote mbili, malengo na madhumuni ya chama ya huku na ya huku, na ya compress yanakuwa sasa nayaweka pamoja kwa sentence moja, na inachapwa na sekretari wangu, ili tunapokwenda kwenye kikao asubuhi yake waraka uko tayari mbele yao. Basi wanausoma, tunaupitia kwa kusoma polepole. Maana yake mwenyekiti wetu alisema hatuna haraka, lazima tufanye kazi ambayo wote tunakubaliana. Asitoke mtu akasema mimi niliburuzwa tu sikuelewa. Tusome neno kwa neno. Basi ikawa ikafanyika hivyo. Wale wengine hasa kutoka Afro Shirazi walikuwa ni wazee tu wa chama, wanasiasa maarufu. Mambo ya kusoma soma madokumenti kwao haya haikuwa hawakuwa na uzoefu nayo, lakini wanasomewa sasa, wanayatizama kisiasa, wanasema hilo sawa, umelipata wapi hili katika katiba ya TANU, au umelipata wapi hili katika katiba ya Afro Shirazi? Basi hilo ni sawa, tuendelee. Ndivyo namna yetu ya kufanya kazi ilivyokuwa. Kwa hiyo nikawa nakwenda mafungu kwa mafungu. Madhumuni madhumuni na malengo ya chama, uongozi wa chama utakapopatikana, wanachama watakapopatikana, vikao vya chama vitakavyofanyika, na yote yale yaliyomo kwenye katiba. Nikawa naleta, tunakwenda taratibu kwa fungu baada ya fungu mpaka tulipomaliza, mpaka tulipokamilisha. Lakini in the meantime nakwenda mimi kumbrifu Mwalimu Msasani, tukifika mahali nakwenda kumwambia hapa tumeshafika, hapa tumekubaliana, hakuna shida. Na yule naibu wangu wa Zanzibar anambrifu Aboud Jumbe kule. Yaani tuwe tunakwenda pamoja. Tulitaka tusije wazee wakatubishia tena tutakapowapelekea taarifa ya mwisho, wasema hili mmelipata wapi? Tulitaka tuende nao pamoja, sisi wenyewe na wao viongozi wa wenye kufanya uamuzi, tuende pamoja. Kwa hiyo tukaenda vizuri sana mpaka tulipofikia mwisho. Nikatengeneza sasa nakala, final nakala ya mapendekezo yote, Tukakubalia, tukaomba tarehe ya kuiwasilisha kwa viongozi wakuu hao wawili na saa ya kuwakilisha kwamba itakuwa saa 12 jioni, wote wawili watakuwa Msasani, watapokea document hiyo. Mimi nikawahi asubuhi Msasani, nikampelekea sasa ile document final hii nimeshaiandika kama katiba ya Chama cha Mapinduzi. Akaipokea kwa furaha. Katibu wake wakati huo anafanyia kazi Msasani, haendi Ikulu. Basi nikamkabidhi nikaondoka. Katibu wake ananiambia ulipotoka tu akajifungia kwenye ofisi yake. Hakutaka disturbance, anasoma ile kitu yako hiyo. Nikasema mimi nimwambia, akasema usije ukashtuka tu wakati tumekuja wote halafu ndio uanze kusoma. Wakukute unajua kilichomo. Akasema na wala sitawaambia kwamba ninajua. Nitasoma lakini sitawaambia. Nitawasikiliza. Basi namna yetu ya kufanya kazi inahakikisha ufanisi. Kwa hiyo tulipokuja ile saa 12, mwenyekiti sasa anawasilisha rasmi. Hii ndio pendekezo letu na tunawakabidhi wazee nakala zenu, mtazisoma kwa wakati wenu, halafu mtaamua mtakapoona inafaa. Tunywe soda kwanza, mengine tutafanya baadaye. Basi sisi kazi yetu ikawa imeishia hapo, tumekabidhi ripoti, tukaondoka. Sasa ikabaki ni wakaridhika, mwalimu alisharidhika. Aboud Jumbe na yeye kumbe na alishakuwa brief na naibu wangu. Akasema mimi sina maneno mwalimu, hii ndio kitu tunachotaka hiki. Basi sasa tuitishe vikao vya kuidhinisha, vikao vya pamoja vya kuidhinisha hii draft. Ndio kazi iliyofuata. Vikao sasa, halmashauri kuu ya pamoja, mkutano mkuu wa pamoja ukaitishwa. Imeshafika Januari hiyo sasa, vikao hivyo vikafanyika mwezi Januari 77. Halafu vikafanyika kwa tarehe zilizopangwa. Ilikuwa kuna kwa 21, nadhani mkutano mkuu ulikuwa tarehe 21 Januari. Ukapiga muhuri, ukakubali katiba ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyowasilishwa, hapakuwa na mabadiliko hata ya neno hata moja. Basi sisi, mimi katibu nikafurahi kwamba kazi yangu imefikia mwisho. Sasa tungoje tu siku ya kuzindua. Tukakubaliana kwamba itakuwa tarehe 5 Februari ya mwaka huo huo. Haya maamuzi ni tarehe 21 Januari. Basi wakasema, tulipendekeza sisi kwamba iwe tarehe 5 kwa sababu tarehe 5 ilikuwa na maana kwa vyama vyote viwili. Upande wa tano ilikuwa ndio siku lilipopitishwa Azimio la Arusha lenye sera muhimu ya tano ya ujamaa na kujitegemea, katika kikao kilichofanyika Arusha, kupitisha Azimio la Arusha, sera muhimu ya chama cha tano, ilikuwa ni tarehe 5 Februari ilipotangazwa, maamuzi haya yalipotangazwa. Hiyo ikawa ndio sababu ya upande wa tano. Na kwa sababu hiyo tulikuwa tumeita Vijana Day, yani ilikuwa ndio siku ya vijana wa tano, ndio siku yao, kwa sababu walikusherehekea kuanzishwa kwa Azimio la Arusha, kwa sababu vijana walitembea kwa miguu kutoka mikoa mbalimbali kwenda kumpongeza Mwalimu Nyerere Ikulu Dar es Salaam kwa mafanikio ya kupitisha Azimio la Arusha na kulitekeleza, kwa sababu alitekeleza haraka sana, kutaifisha mabenki, kufanya mambo mengine ya ujamaa. Kwa hiyo vijana wakachangamka sana nchi nzima, wakawa wanakwenda kwa mguu, wengine wametoka Arusha, wengine Kigoma, wengine kila kona ya nchi walikwenda kwa mguu mpaka Dar es Salaam kumpongeza Mwalimu. Basi tukaiita Vijana Day. Kwa hiyo ikawa ni siku ya Azimio la Arusha na ni Vijana Day. Sababu za upande wa tano. Sababu za Afro Shirazi ikawa ndio siku Afro Shirazi ilipozaliwa. Tarehe 5 Februari ndio siku ya kuzaliwa kwa Afro Shirazi Party. Oh, hiyo nayo ikavutia, ikawa ni sababu nzuri sana.
Kwa hiyo tarehe 5 Februari ikakubalika kwamba ndio hiyo ya uzinduzi wa chama kipya, na uzinduzi ufanyike Zanzibar, Amani Stadium. Basi mimi narudi kwenye kazi zangu za kawaida tu, nangoja siku ifike. Siku ilipofika tukaenda Zanzibar, timu nzima ya watu 10 tukaenda Zanzibar kuona sasa chama kipya kinazaliwa. Basi ilipofika saa tuliyokubaliana, Aboud Jumbe akatoa hotuba ya kuaga Afro Shirazi kwamba inakwisha leo na tulizaliwa leo, tunafutika leo. Akaeleza kwa maneno yake aliyokuwa ameyapanga. Alipomaliza, muda umefika sasa. Sasa mimi katibu sasa nikashika jukwaa kuwaeleza kwamba sasa tunaingia katika taratibu za kuzaliwa kwa chama kipya. Kitakachotokea, ndugu wajumbe na ndugu viongozi na wajumbe, ni kwamba itapigwa mizinga 25 ya kukaribishwa kwa chama kipya. Hiyo mizinga haina madhara yoyote, msistuke tu. Halafu bendera zilizoko katika milingoti pale uwanjani na nchi nzima sasa, bendera za tano zitateremshwa na wakuu wa mikoa na makatibu wa mikoa. Wakati ule alikuwa ni mkuu na katibu wa mkoa. Kila walipo watateremsha bendera za tano katika wadhifa wao wa katibu wa tano na wadhifa wao wa katibu wa Afro Shirazi Party. Saa ile ile watakuwa wanateremsha bendera huko waliko. Kwa hiyo wananchi wanajiandaa sasa kwa shughuli hiyo. Basi baada ya kutoa maelezo hayo nikakaa, mizinga ikapigwa na wale vijana tumeshawaandaa wote, kila mlingoti na kijana wake, teremsha ceremoniously, unaona? Oh, ikapendeza sana, ikapendeza kabisa, na ikawa ndio tumeanza rasmi sasa. Halafu ndio sasa mwenyekiti wa chama kipya ameshachaguliwa ni Rais Nyerere, akatoa hotuba sasa ya kukaribisha chama kipya. Hapo hapo Amani Stadium. Amani Stadium. Ndivyo Chama cha Mapinduzi kilivyozaliwa. Ndani ya wiki moja niko university naambiwa unaitwa Ikulu na mwalimu. Nikaenda kusikiliza naitiwa nini. Akasema sasa we, haikuwa Ikulu, ilikuwa ni Msasani. Kazi zake alishazihamishia Msasani. Naitwa Msasani na mwalimu. Nikaenda. Nashangaa tu safari naitiwa nini, maana tumeshamaliza kazi zote. Ndio akaniambia, sikiliza, wewe umekuwa mkunga mzuri wa chama kipya kuzaliwa. Sasa utakilea wewe mwenyewe. Nataka uwe katibu mtendaji mkuu wa chama hicho kipya. Unaona? Ndicho kile. Sasa hiyo hakunipa nafasi hata ya kufikiri unasemaje. Nikamwambia nakubali, nakubali mheshimiwa, nakubali majukumu mapya. Hiyo ndio hatua iliyonitoa sasa chuo kikuu, nikaanza kuwa mtendaji kiongozi wa chama kipya, Chama cha Mapinduzi. Mwalimu Nyerere aliona hiyo kwamba ni hatua muhimu, significant change. Aliiona kwamba ni hatua muhimu, lazima ionekane na katika maeneo mengine ionekane wazi wazi kwa wananchi kwamba tumeunganisha nchi sasa, tumeunganisha vyama, yani tumekamilika sasa, kweli sisi ni wamoja. Lazima ionekane kwa dhahiri, kwa alama nyinginezo. Basi akaamua kumbadilisha Kawawa kwa mara ya kwanza. Kawawa alikuwa waziri mkuu tangu uhuru mpaka wakati huo. Akaamua kumteua Edward Sokoine kuwa ndio waziri mkuu mpya chini ya chama kipya, Chama cha Mapinduzi. Naanza na uongozi mpya wa serikali, mtendaji mkuu mpya wa serikali. Mzee Kawawa akawa ndio akateuliwa kuwa waziri wa ulinzi.
Tuseme kama walibadilishana, Sokoine alikuwa waziri wa ulinzi akateuliwa kuwa waziri mkuu, Mzee Kawawa akawa waziri wa ulinzi. Yaani ionekane machoni pa watu kwamba hata watendaji wakuu wa serikali nao wamebadilika. Hilo moja. La pili ni serikali, ni baraza la mawaziri. Nalo akalibadilisha, akaweka mawaziri wengi zaidi kutoka Zanzibar katika kabineti ya muungano, wengi zaidi, ili kuonyesha tu kwamba sasa tumekamilika kabisa ule umoja wetu. Tunakaribia kuwa ni sawa. Lazima ionekane dhahiri machoni kwa watu kwamba kwa kweli Chama cha Mapinduzi kimekuja na mambo mapya.
Ndio.
Unaona, hayo ndio mapya yaliyoingizwa na Chama cha Mapinduzi.